الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جعل في علاه. إن التقوى أفضل مكتسب وطاعته أعلى نسب. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ahimidiwe na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, atukuke peke yake ambaye tunayemtaka msaada pekee, Rabbul Izzati wal Jalal ndiye ambaye tunayemtaka msamaha, twajilinda kwake kutokamana na shari za nafsi zetu na matendo yetu yaliyokuwa mabaya. Aliyeongozwa na Allah kamwe hakuna kumpoteza, na aliyepotea baada ya kuisha kuona ukweli huyo hana kumwongoza kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Nakiri nikishuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake. Kadhalika Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake. Ayuha almuslimun, na kuhusieni kadhalika nikihusia nafsi yangu kunako kumcha na kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni na muokopeni Mola wenu, tambueni ya kwamba kumcha na kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala ndilo lilokuwa bora kwa mtu kuweza kujipamba kwalo na kuweza kulitafuta. Kadhalika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo iliyokuwa nasaba bora mtu kuweza kushikamana nayo. Asema Allah ndani ya kitabu chake ya kwamba enyi ambao mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, muokopeni Mola wenu ukweli wa kumwokopa, wala msifi ila nyie ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, laqad an'ama Allahu alaykum, laqad an'ama Allahu alaykum bini'amin sabigha, amekuneemesheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambazo zilizokuwa nyingi kabisa. Wa alaihi baligha, wa alain baligha, kadhalika na kwa mazuri ambayo yaliyokuwa ya wazi na mengi kabisa. Ni'amun tarfuluna fi a'taiha, mema ambayo mazuri ambayo mnaneemeka na mwaishi kwayo, kwa yale ambayo kuneemesheni kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna a'dhami ni'matin wa akbari minna, na neema ambayo iliyokuwa kubwa na mazuri yaliyokuwa makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaneemesha kwayo jamii na kutuneemesha kwayo, ni'mati lislam, ni neema ya Uislam, kadhalika na neema ya watu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah ndani ya kitabu chake ya kwamba yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum liliman in kuntum sadiqin. Ameeleza hayo ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala, kuelezea kwa kundi kadhaa la watu ambao waliojifakharisha na kujielezea kwamba wameneemeshwa mengi. Allah akawamea akasema kwamba qul la tamunnu alayya islamakum, msije mkadivunia na mkajifakharisha kwa Uislamu wenu, balillahu yamunnu alaykum an hadakum lilimani in kuntum sadiqin, bali Allah subhanahu wa ta'ala yuwafakharika na kuonyee kwa yale mazuri aliyokupeni kwayo Mwenyezi Mungu kukuongozeni kunako kuwa waumini. Fahmadullaha kathiran ala ma aulakum wa a'takum. Hivyo ndugu zanguni Waislamu, mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa mazuri yake ambayo Aliyokuneemesheni kwayo na aliyokupeni kwayo. Wama ilayhi hadakum, na kwa yale ambayo aliyokuongozeni kwayo. Haithu ja'alakum min khairi ummatin ukhrijat linnas, kakuongozeni Allah na kakuchagueni Allah subhanahu wa ta'ala kuwa katika umma ambao uliokuwa bora uliochaguliwa. Wahadakum limaalimi hadha ad-din alladhi laysa bihi iltibas, Allah subhanahu wa ta'ala akakutunuku wewe mwanadamu na kukuongoza kunako neema hii ya Uislamu, kunako dini hii ambayo isiyokuwa na yoyote katika yale ambayo yaliyokuwa mabaya. Ndugu zangu Waislamu, akatujalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma wetu huyu miongoni katika neema ambazo alizotuneemesha na dalili na alama zilizokuwa kubwa kabisa kuweza kutupa kwazo Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada hii iliyokuwa tukufu, ibada ya sala. Thaniyati arkani lislam, nguzo ya pili miongoni katika nguzo za Uislamu. Wa daaimihi al'idham, kadhalika na nguzo zake na vishindo vyake vilivyokuwa vikubwa kabisa ambavyo Uislamu umesimamia kwavyo baada ya shahada mbili. Ndugu zangu Waislamu, asema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba rasul amru alislam wa amuduhu as-salah, kwamba kichwa cha jambo yote, kichwa cha jambo ya mambo yote ni Uislamu na nguzo yake ni swala. Jaalaha Allahu kurratan liluyun, Allah amejalia swala hii kuwa ni kiburudisho cha macho, wa mafza'an lilmahzun, kadhalika na makimbilio kwa yule ambaye ni mwenye huzuni. Fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akawa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pindi ambapo anaposhikiwa na jambo lolote, fazia ila sala, hukimbilia kunako kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislam, wa innal mutaammila fi ahwali ba'd almuslimina yajidu jumlatan min al-akhta, na mwenye kutazama na kuzingatia uwingi wa Waislamu kadri wanavyozitekeleza ibada zao, lakini yapo makosa mengi ambayo wengi wajikuta hali ya kwamba ni wenye kuanguka ndani ya makosa kama hayo. Sawaun kanat fil wudhu'i lis-salah, sawa makosa hayo anayatekeleza Muislamu pindi ambapo anaposhika udhu wake kwa min ajili ya kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, au kabla sala, au kabla ya Muislamu kuweza kuswali, au makosa mengine akawa ni mwenye kuyatekeleza Muislamu pindi ambapo anapokuwa ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya swala yake, au makosa mengine akawa ni mwenye kuyatekeleza baada ya swala yake. Ndani ya khutba yetu ya siku hii ya leo, ndugu zangu Waislamu, tutajaribu kuyabainisha baadhi katika makosa huenda akawa Muislamu yuatekeleza makosa haya ndani ya ibada yake hii ya swala iliyokuwa kubwa kabisa, kiasi kwamba swala hii ndilo jambo la kwanza ambalo Muislamu atakaloanza kuhesabiwa kwalo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala hiyo siku ya Kiyama. Endapo swala itakuwa sawa sawa, endapo swala itatengamaa, bila shaka na matendo yaliyosalia yatakuwa ni yenye kutengamaa. Na endapo swala itakuwa ipo vibaya, imeharibika, makosa kwa makosa, basi matendo yake yote yaliyosalia yatakuwa yenye kupotea na yenye kuharibika. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, uwe nami katika khutba hii na uzingatie haya katika baadhi ya makosa ambayo Waislamu wengi twayatekeleza ndani ya ibada yetu ya swala. Makosa ya kwanza kabisa, akhtaul wudu, makosa ambayo watu yatekeleza wakati wa kushika udhu, ama makosa ambayo baadhi ya watu wayaingia emo, huenda pasina kutambua, huenda kwa kutambua, huenda kwa kutokuwa na ujuzi na hilo. Moja kati ya makosa ya mengi ambayo watu wanayatekeleza, dhannu alkathiru annahu idha nasiya at-tasmiya fi alwudu'i fa alayhi an yu'idahu, kwamba mtu anaposhika udhu akafikia akaanza kushika udhu, pale ambapo anapoanza kushika udhu tahamaki mwenyewe akawa amesahau kutanguliza kusema bismillahi, huyu yuwadhani ya kwamba udhu wake bado haujakamilika.
La, bali wanawazuoni sawa na utofauti wao, lakini kauli ambayo as-sahihu katika kauli za wanazuoni, man nasiya tasmiya, yule ambaye atakayesahau kutamka bismillahi wakati wa kushika udhu, basi haina haja ya yeye kurejelea mara ya pili, hali ya kwamba kaenda kutawadha kwa mara nyingine. Na hili watu wengi tamkuta aeja msikitini kuswali amesahau kutamka bismillahi kabla nini? Kabla ya kutawadha, anaukosa ule unyenyekevu na ule utulivu ndani ya swala yake, akidhani ya kwamba hana udhu. Bali kauli ambayo iliyokuwa sahihi na ambapo kwamba ipo kauli zingine za wanazuoni, endapo utasahau kushika, utakaposahau kusema bismillahi wakati wa udhu, basi swala yako ipo pale pale. Fa in tadhakkara fi athnai alwudu'i samma, na endapo utakumbuka kusema bismillahi wakati unashika udhu, basi itamke bismillahi, wala hakuna kosa la aina yoyote. Kosa la pili, wa min al-akhta'i fi al-wudu al-wudu aktharu min thalathi marrat. Kosa la pili ambalo watu wengi twaingia kwalo wakati wa kushika udhu, wamkuta mtu akitawadha viungo vyake, labda mkononi, labda kinywani, utamkuta mtu yuatawadha kinywani zaidi ya mara tatu, mikono yake zaidi ya mara tatu. Jambo hili ndugu zangu Waislamu, aeleza kwalo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba alisema ya kwamba tawadda thalathan thumma qal, alitawaza mara tatu, yani mikono yake mara tatu, kinywani na viungo vyote mara tatu mara tatu, kichwani mara moja, kisha akasema hadha alwudu faman zada ala hadha faqad asaa wa dhalama. Mtume anasema katika hadithi ya kwamba huu ndio udhu, yani hii ndiyo namna ya kuweza kutawadha. Atakayezidisha zaidi ya hapa, basi atakuwa amekosea na atakuwa ametekeleza dhulma, atakuwa ametekeleza dhulma. Anasema Imam Ibn al-Mubarak rahimahullah ya kwamba la amanu ala man zada ala thalathi an yathama, kwamba sina amani wala sitarajii kwamba huyu mwenye kutawaza zaidi ya mara tatu kwamba atakuwa ni mwenye kwenda kinyume, bimaana mwenye kutekeleza hili atakuwa ameenda kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na atakuwa ametekeleza kosa. Wayaqulu al-Hasan al-Basri rahimahullah, Hasan al-Basri anasema kwamba inna shaytanan yadhahaku bin-nasi fil wudu'i yuqalu lahu al-walahan, yupo shaitani ambaye anaitwa Walahan. Huyu shaitani yeye kazi yake ni kumcheka mtu ambaye anayetawadha au kumshawishi mtu ambaye anayetawadha pale ambapo ni mara tatu anatawadha mara tano mara nne. Hivyo ndugu zangu Waislamu, hili ni kosa. Asahihi ni sisi kufata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa min al-akhta'i fi al-wudu al-ghaflatu min ghasli al-a'qab, miongoni katika makosa ambayo watu wengi twajikuta ya kwamba tumeyaingia ndani yake ni pale ambapo tunaposhika udhu, kunapo kuosha mguu wa mtu, mtu kuosha hali ya kwamba hajafikisha maji yake nyuma huku kwenye kongo zake mbili za miguu. Atawaza mtu, lakini bado kuna vifundo fulani ambavyo maji bado haijafika sehemu kama hii. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi akasema kwamba wailun lilaqabi minan nar, ole wao watu kama hao wenye kutawadha wa hali ya kwamba hawajihitamu na udhu wao kushika kisawasawa, watu hawa wanayo ahadi ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaeleza hayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika maneno yake. Wa bikulli asafin fa inna kathiran min almusallina yatahawanuna fi hadha al-amr ma annahu la yasihhu alwudu illa bihi. Masikitiko ni kwamba watu wengi tunapotawadha twaja na haraka, twaondoka hali ya kwamba pasina kutazama kwamba je, maji yamefika kwenye kiwiliwili chote, hakuna sehemu ambapo palipobaki hakuna maji hayajafika. Endapo mtu atakuja kuswali hali ya kwamba maji hayajafika, atambue ya kwamba udhu wake haujakamilika, atambue ya kwamba huyu mtu hana udhu, na mwenye kukosa udhu bimaana sala yake bado haijatengamaa kisawasawa. Wa min al-akhta'i fil wudu, na katika makosa ambayo watu wanayoyatekeleza vile vile ni mtu kuzidisha zaidi ya mara moja kupakusa kichwa chake pindi ambapo anapotawadha.
Baadhi utawakuta katika kushika udhu anashika maji anaweka, na pako tofauti baina ya kupakusa na baina ya kuosha. Wamkuta mtu anachukua maji yake anayaweka kichwani kana kwamba yuaosha kama anavyoosha viungo vingine. Hili ni kosa katika makosa ambayo watu wanayatekeleza. As-sunna na maelekezo ndani ya aya ya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia kwamba wamsahu biruusikum, pakuseni vichwa vyenu. Hivyo mafunzo ya Mtume, mtu ni kupakusa mara moja, wala sio mara mbili wala mara tatu. Na hili ni jambo ambalo ajmaa ala dhalika aktharu ahli alilmi, wengi katika wanawazuoni wamekusanyika kunako jambo kama hili. Wa min al-akhta'i aidan fi alwudu, na miongoni katika makosa ambayo watu wanayotekeleza katika kushika udhu, adamu takhlili al-asabi'i, adamu takhlili al-asabi'. Mtu anaposhika udhu maji yake, anapokuwa ni mwenye kutawadha mikono yake, anashindwa kuviweka vidole vyake kwa pamoja, takhlilul asabi', vidole kuviweka pamoja, au kupitisha vidole vyake katika vidole vya miguu yake ili maji yaweze kupita sehemu kama hizi. Na hili wakaeleza kwalo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba asbighil wudua wa khallil baina al-asabi'i. Mtume akatueleza akasema kwamba fikisheni maji, yani tawadheni kisawasawa na maji yafikisheni katikati, sawa ni katika vidole vya mikono au ni katika vidole vya miguu, ili mtu kuweza kulinda udhu wake kisawasawa. Wa hunaka akhta'un taqa'u qabla as-salah, na yapo makosa haya ni baadhi ambayo nimeyaweka tu kwa ufinyu wa muda, makosa matano ambayo watu huyatekeleza wakati wa kushika udhu. Miongoni katika makosa ambayo watu wanayatekeleza kabla ya swala, tashbikul asabi'. Mtu anapotoka nyumbani anapokuja kuswali, as-sunna, muelekezo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwamba mwenye kuja kuswali ni katazo juu yake kwenda hali ya kwamba ni mwenye kufunganisha vidole namna hii, tashbiku baina al-asabi'. Hili jambo ni jambo ambalo linaanza pale ambapo mtu anaposhika udhu. Baada ya kushika udhu, wajua kwamba unaelekea kuswali msikitini au kutekeleza ibada yako, pale ambapo uko barabarani ni katazo juu yako kuweza kutekeleza jambo kama hili, tashbikul asabi', kuchunganisha vidole namna kama hii, hadi pindi ambapo utakapokuja kuswali. Baadhi msikitini utawakuta wakati ambapo amekuja kabla ya kukimu msala, akaa msikitini anasubiria ikama, lakini amesegamia sehemu, utamkuta amesegamia labda kwenye mguu wake ameushikanisha namna kama hii. Hili ni kosa ambalo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba idha tawaddaa ahadukum fi baitihi thumma ata almasjida kana fi salatin hatta yarji'a fala yaqul hakadha wa shabbaka baina asabi'ihi. Mtume katika hadithi anasema kwamba atakapotawadha mmoja wenu kisha akaja msikitini kwa minajili ya kuswali, hadi atakaporejea nyumbani, basi asifanye nini? Basi asiwi ni mwenye kufunganisha vidole vyake namna kama hii. Hili ni katazo, na baadhi ya wanazuoni katika kauli zao wakasema ya kwamba hadha min makruhati sala, ni miongoni katika mambo ambayo yanayochukiza kwa mtu kuyatekeleza katika ibada yake ya swala. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, hili ni kosa la kwanza miongoni katika makosa watu wanayatekeleza kabla ya wao kuja kuswali. Wa min al-akhta almusara'atu fi alkhuta 'inda adh-dhahabi ila almasjid, mtu kwenda haraka haraka sana, yani tambo zake zile za miguu aja haraka kana kwamba anaenda anakimbia kimbia kwa min ajili ya kuja kufanya nini? Kuja kusali. Na hili utalikuta lini? Pindi ambapo labda mtu yupo nje asikia msikitini wanakimu swala, utamkuta mtu uko anatoka haraka anakimbia. Hili ni kosa miongoni katika makosa ambayo watu tunayatekeleza kwa wingi. Au akaja msikitini anaingia, anamuona imamu Allahu Akbar, anaenda kurukuu, anakuja anakimbia kwa min ajili ya kudiriki rakaa na mengineyo. Hili ni kosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha uqimatis salatu fala ta'tuha wa antum tas'auna wa'tuha wa antum tamshuna wa alaykum bisakina fama adraktum fasallu wama fatakum fa'timmu. Mtume anasema katika hadithi ya kwamba pindi ambapo itakapokimiwa swala mkasikia kwamba msikitini tayari wamekimu swala, Fatu fala ta'tuha wa antum tas'auna, msiji kuswali hali ya kwamba mnaenda na haraka sana, la watuha wa antum tamshun, njooni hali ya kwamba mkiwa wenye kutembea, yani ule mwendo wako wa kawaida, ada yako namna unavyotembea, njoo kwa namna kama ile. Wa alaikum bisakina, na ni juu lenu kuwa na utulivu. Njooni hali ya kwamba ni wenye utulivu. Yale ambayo fama adraktum fasallu, lile ambalo mtakalodiriki basi salini, na litakalo kupiteni basi liweze kulitimiza. Wa min almukhalafati, na miongoni katika makosa ambayo watu wanayoyatekeleza katika ibada zao za swala, adamu taswiyati safi kama yambaghi, watu kuto kutimiza swafa kama inavyotakikana. Bimaana swafa ni swafa ya kwanza ijae, swafa ya pili, swafa ya tatu, hivyo hivyo. Lilasafi shadid, wamkuta mtu msikitini anaingia, lakini badala ya kuja kwenye swafa ya kwanza anakaa swafa ya mwisho kule, au kule kwenye ukuta mwisho. Haya ni makosa ambayo watu wanayatekeleza katika ibada zao. Walbaadhu hadahumullah, na baadhi ya watu Allah waongoze na watuongoze na sie. Utamkuta kwenye safa kuna uki au kuna sehemu kuna uwazi, badala ya kuja kuziba huyu uwazi, mtu anakwenda kutengeneza safa nyingine, anauacha huyu uwazi. Hii ni katika makosa na ni kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume katika hadithi ya kwamba man wasala saffan wasalahu Allah, yule ambaye atakayeunganisha safa naye Allah atamuunganisha vile vile. Wa man qata'a saffan qata'ahu Allah, na atakayeikata safa basi naye Allah atamkata, yani Allah naye atamtupilia hivyo hivyo. Bimaana utakapokuwa kwenye safa shikamana pamoja na wenzie. Wa min al-akhta'i, miongoni katika makosa vile vile, adamu tumaninatu fi salah, mtu kutokuwa na utulivu ndani ya sala. Na hili ni jambo ambalo imekuwa miongoni katika magonjwa yaliyokuwa sugu kabisa. Wamkuta mtu na simu yake mfukoni, lakini akili yote iko kwenye simu, labda atapigiwa simu, labda kadha, labda hivi na vile. Hili ni katika makosa. Tujitamu katika swala zetu, tuwe wenye utulivu. Na Mtume anasema katika, kama ilivyopokelewa katika Musnad ya Imamu Ahmad, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume alisema la yanzuru Allahu ila abdin la yuqimu salbahu baina ruku'ihi wa sujudihi, kamwe Allah subhanahu wa ta'ala hamtazami, yani hamtazami kwa jicho lake la rehma mtu gani? Mtu ambaye asiyeunyoosha uti wake wa mgongo kisawasawa kwenye rukuu yake na katika sijida yake. Mtu anakuja kana kwamba ile lugha yetu ya mjini, anakomoa rakaa, anasali anaondoka, anapiga anaondoka, anapiga. Hii ni katika makosa ambayo watu wengi huwa tunaingia kwayo. Wa min al-akhta'i aljulusu fi salati ma'a alqudrati ala alqiyam. Katika makosa vile vile ni mtu kuswali hali ya kwamba amekaa na hali ya kwamba ana uwezo wa kuweza kusimama. Eleweni na mtambue kwamba kusimama ndani ya swala ni nguzo miongoni katika nguzo za swala. Falidhalika wakaenda hata baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba atakayeacha kusimama na ana uwezo wa kusimama akaswali amekaa, basi huyo mtu hana swala. Huyo mtu hana nini? Hana swala. Wa min al-akhta, miongoni katika makosa vile vile musabaqatul imam, mtu kumtangulia imamu wake. Imamu anaenda Allahu akbar kuenda kurukuu, tayari yeye kisha fika kwenye rukuu kabla imamu kufika kwenye rukuu. Hii ni kosa, na baadhi hata katika kauli wakasema kwamba huyu mtu yakapelekea hata sala yake ikaharibika, akawa hana taswala. Falidhalika, ndugu zangu Waislam, ni juu letu kuweza kujitamu na mambo kama hayo. Jambo lingine ambalo katika makosa, anna alba'd yadkhulu almasjida walimamu sajidun au ma baina as-sajdatayn wa nahwiha fayabqa waqifan yantadhiru al-imam. Katika makosa vile vile, mtu aingia msikitini kuja kuswali, amkuta imamu akiwa kwenye sijida, yeye amekuta wana sijida, na tatambua ya kwamba mwenye kudiriki rakaa anaidiriki pindi ambapo atakapodiriki wapi? Rukuu. Amkuta imamu akiwa kwenye sijida, badala ya kumfuata imamu na yeye ndiye akasujudu, anabaki anasimama, anamsubiria imamu anyanyuke. Hili ni katika makosa. Kwa sababu gani? Huyu amekwenda kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyothibiti katika hadithi ya kwamba idha jitum ila salati Wa nahnu sujudun fasjudu wala ta'duha shay'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafunza masahaba, mtakapokuja mkatukuta hali ya kwamba tuko kwenye sijida, basi sujuduni na nyie, wala msihesabii chochote, bimaana mfate imamu wako wala usiwe ni mwenye kumkhalifu. Katika makosa vile vile ambayo watu wengi tunaingia kwayo, tarku raf'u al-yadaini fi mawadhi'i ar-raf'i, mtu kuacha kuinua mikono yake katika sehemu ambazo ndani ya swala, ambapo hapa Muislamu mafunzo na sunna yakatufunza kwamba ni mwenye kuinua mikono yake. Na sehemu za kuinua mikono ndani ya swala ni sehemu nne peke yake kama walivyoeleza wanazuoni. Sehemu ya kwanza, inda takbirati al-ihram, Allahu akbar, mtu anainua mikono yake. Na pindi ambapo mtu anapoenda kurukuu, Allahu akbar, anainua vile vile mikono yake. Wa inda raf'i min ar-ruku', na pindi ambapo mtu anatoka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida, anainua mikono yake. Na sehemu ya mwisho, pindi ambapo mtu anapotoka kwenye rakaa ya pili, yani baada ya tahiyatu, anainuka anakuja kusimama, Allahu akbar, vile vile anainua nini? Mikono yake. Hili ni miongoni katika makosa ambayo utamkuta ni moja kwa mia ambaye ni mwenye kuyatekeleza. Na miongoni katika makosa kabisa ambayo tutamalizia khutba yetu ya siku ya leo, as-salatu munfaridan khalfa as-sufufi duna udhrin, mtu kuswali peke yake nyuma ya swafa pasina kuwa na udhuru yoyote. Na hapa ni tanabai, tulitanabaisha katika darsa letu la jana, na tunarejea tunasema kwamba jambo la Waislamu hapa msikitini kuswalia kule kwenye kibaraza na kuacha swafa hapa, hii ni katika makosa. Na katika madhhabu ya Imamu Ahmad wakafikia wakasema kwamba mwenye kuswali munfaridan, mtu peke yake, hana udhuru wowote, hana udhuru wowote, huyu mtu hana swala. Huyu mtu ana nini? Hana swala. Falidhalika Waislamu tujitamu, swafa tuzitimize moja baada nyingine hadi itakapokamilika. Na jambo la mwisho kabisa, suratul khuruji min almasjidi, watu kwenda haraka sana kutoka msikitini baada ya kuisha kumaliza swala. Utamkuta mtu anamaliza swala, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, basi huyo mtu anaelekea haraka sana kutoka pasina hata kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, pasina hata kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatufunza ya kwamba kama walivyoeleza fuqaha ya kwamba ni mtu atoke baada ya imamu wake, lakini endapo mtu atakuwa na udhuru, sheria ikampa ruhusa kuweza kutoka. Na wengi masikitiko ni kwamba tunapotoka zile adhkari, yani zile nyiradi za baada ya swala, wengi hatuzikumbuki, tunaziacha. Tunatambua kwamba baada nishatoka msikitini zile nyiradi ni pale pale. La, bali hata katika kauli ambazo alizoeleza kwazo Sheikh Al-Albani, Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, akasema kwamba usije ukapoteza ujira huyu, inajuzu hata barabarani ukaenda unasoma zile nyiradi zako, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Haya ni katika baadhi ya makosa yaliyokuwa mengi ambayo Waislamu wanayatekeleza katika ibada zao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. امتثالا لأمر الله وحبا برسول الله نقول: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين وبشرين بالجنة، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.